RUBABA TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu hili hili kujuzana mambo kadha wa kadha kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na katika chaneli yetu leo nimeamua nikusogezee teknolojia saba za kilimo ambazo ni za ajabu zaidi na ambazo zitakushangaza na kukuacha mdomo wazi. Kwa hiyo twende pamoja ili uweze kuzifahamu ni teknolojia gani hizo saba ambazo ni za ajabu. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na mambo kadha wa kadha ambayo tunaweka ndani ya RUBABA TV. Teknolojia ya saba ni drip irrigation. Hii sio teknolojia ngeni sana, hata hapa kwetu inatumika sana, watu wengi wanaitumia sana. Lakini kiufupi ni kwamba hii ni teknolojia ambayo inahusisha kumwagilia mazao mbalimbali moja kwa moja katika mche wenyewe. Na kumwagilizia huko kunahusisha kwa kutumia mipira maalum na teknolojia maalum ambayo inaenda kumwagilizia kwa matone mmea moja kwa moja. Na hii teknolojia Kiswahili huwa tunaiita kama umwagiliaji wa matone. Na hii ni moja kati ya teknolojia ambayo inasaidia sana katika kupunguza upotevu wa maji, yaani kupunguza matumizi ya maji yasiyokuwa ya msingi. Teknolojia ya sita ni water recycling. Hii ni teknolojia ambayo inahusisha kugeuza maji machafu ambayo hayafai kwa matumizi na kuwa maji yanayofaa katika matumizi ya kilimo. Na haya tunazungumzia maji ya miji na manispaa na kadhalika. Lakini haya maji hayahusishi yale maji ambayo yanatoka katika mahospitali au katika maji yanayotoka katika viwanda, kwa sababu hayo maji yanakuwa na kemikali ambazo zinaweza ikawa ni hatari katika kilimo. Na ili kuyafanya haya maji yawe masafi, huwa yanapitia baadhi ya process ambazo zinaweza zikaigeuza maji kuwa masafi. Mfano wa process hizo ni kama filtration, ambayo hii inahusisha kuondoa objects mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni hatari, mfano vile takataka, vitu kadhalika ambavyo vinaweza kupatikana ndani ya hayo maji. Baada ya kuondolewa, pia process nyingine ambayo inaweza ikafanyika ni kama vile biological treatment, na maana ni kuweka dawa maalum ambazo zinaweza kuua bakteria, wadudu na vitu visivyohitajika ndani ya hayo maji, na moja kwa moja akawa maji safi kutumika katika kilimo. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia ya sita. Teknolojia ya tano ni biofertilizer. Hii sio teknolojia ngeni hata hapa kwetu. Ninaposema kwamba biofertilizer namaanisha utumizi wa mbolea ambazo zinakuwa ni za kibiolojia, mfano mabaki ya mimea, mabaki ya wanyama na kadhalika, au mbolea zozote zile ambazo zinatokana na vitu vya asili. Na hizi mbolea zinaweza zikageuzwa zikawa katika mfumo wa kimiminika au zikawa mfumo kama wa powder au mfumo kama wa solid. Na hizi zipo nyingi sana, hata sasa hivi tunaona watu wana promote sana hizi bidhaa. Kwa hiyo ni teknolojia ya tano. Teknolojia ya nne ni biopesticide. Tumezoea viuatilifu huwa ni viko katika mtindo wa kemikali sana. Lakini ninapozungumzia biopesticide namaanisha ni viuatilifu lakini vinavyokuwa vya kibiolojia, na inahusisha matumizi ya wanyama, mimea, wadudu, bacteria maalum na madini mbalimbali, mfano baking soda. Na mfano tu wa hii biopesticide ni kama vile matumizi ya nyoka katika kuhifadhi mazao. Watu wanatumia nyoka kwa ajili ya kuzuia panya, kwa sababu tunafahamu panya ni moja kati ya wanyama au pesti ambao wanasumbua sana mazao wakati wa kuhifadhi. Kwa hiyo watu wengine huwa wanatumia hadi nyoka katika kuzuia hao panya. Ni namba tatu ni intelligence. Tunaposema intelligence katika kilimo, namaanisha matumizi ya kompyuta katika swala zima la kilimo. Na sio kompyuta tu ambazo zinaweza ikawa kompyuta mpakato, inaweza ikawa ni simu, lakini pia vifaa vingine vya intaneti. Na hivi vifaa vinatumika katika kazi nyingi katika kilimo, na hii ni moja kati ya teknolojia ambayo inakuwa sana kwa kasi na watu wengi katika nchi zilizoendelea wanatumia. Na teknolojia hii inaweza kutumika katika kufahamu hali ya hewa na kuneutralize na kuiweka sawa, lakini pia inaweza ikapunguza matumizi ya, inaweza ikapunguza kiasi cha wafanyakazi ambao wanahitajika na kazi zingine zikawa zinafanywa na hizi kompyuta. Kwa mfano, Baada ya kuajiri mtu wa kwenda kuangalia hali ya hewa katika kuangalia joto maalum katika shamba lako, ikawa inafanywa na kompyuta. Lakini pia inaweza kutumika katika uangalizi wa mazao katika stage mbalimbali, kuanzia kupanda hadi kuvuna. Na haya matumizi ya kompyuta au intelligence haitumiki katika kilimo tu, inatumika katika kilimo, ufugaji, katika kitendo kizima cha kufanya breeding, hata katika watu wanaofuga kuku pia breeding inaweza ikatumia hii teknolojia. Lakini pia hata katika watu wanaofuga samaki hii teknolojia pia inatumika. Lakini pia hata katika kutunza chakula pia intelligence inaweza ikatumika. Namba 2 ni matumizi ya robots na drones. Tumezoea kwamba drones huwa zinatumika katika mission mbalimbali, mfano vile kuchukua matukio ya picha na videos. Lakini pia hata katika kilimo sasa hivi imekuwa advanced, kuna matumizi ya robots ambayo tulikuwa tumezoea katika kuziona kwenye movie au kufanya shughuli zingine, lakini sasa katika kilimo kuna matumizi ya robots na hizi drones. Na hao robots na drones robots wanaweza kutumiwa katika sehemu mbalimbali katika swala zima la kilimo, kwa mfano vile kuvuna au kupalilia au kupanda. Lakini pia hizi drones zinaweza zikatumika pia katika kufanya utafiti, pia kupima udongo, kuangalia mazingira na kuangalia hali sawa na kuneutralize ile hali ambayo inatakiwa katika kilimo. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia namba 2. Na teknolojia namba 1 ni sensors. Naposema sensors ni matumizi pia ya teknolojia, kwa mfano vile vifaa vya kompyuta na simu na kadhalika, ambao pia vinatumika katika kuchukua data muhimu katika shamba lako au kurekodi mabadiliko muhimu yote yanaweza katokea katika shamba lako na kukujulisha wewe moja kwa moja ulipo kwa wakati sahihi. Mfano kama vile wakati huo sasa mazao yanahitaji kuwekewa maji moja kwa moja na kujulisha wewe mwenyewe kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Hali ya hewa ikiwa juu inakujulisha pia, inakujulisha hali ya udongo na kadhalika, na unaweza ukafanya kilimo chako kwa kirahisi zaidi. Na katika nchi ambazo zimeendelea, hii ni moja kati ya teknolojia ambayo inatumika sana. Na bila shaka mpaka hapo, mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, umefahamu na umejifunza vitu kadha wa kadha. Usisite kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata updates. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine.